Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Mimi na imani uko poa kabisa. I go by the name Twitch, behind the camera kumuita Kitema. Bwana, kila mkali ana mkali wake. Leo nimekuja kwa mkali wao ambapo we kama ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii Instagram, na imani utakuwa ushakutana naye sana, Lulu White. Unakuta sometime anawapa vidongo, sijui mara oh mwanaume huyu sijui ukiwa mbahili na vitu kama hivyo. Mambo mengi sana, na imani kama ni mtumiaji mzuri wa Instagram ushakutana naye huyu dada. Lakini ukiachana na hivyo, ana biashara zake mwenyewe za kuuza product za mambo ya wanawake, za kutibu ngozi na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye bio yake nikapita pale nikaona neno limeandikwa mganga. Nikaona ngoja nifunge zangu safari, na sasa hivi hapa niko naye nyumbani kwake kabisa, kanipa nafasi kufika nyumbani kwake tuweze kupiga mawili matatu. Dada Lulu, mambo?
Poa mzima.
Mimi mzima. Kwa watu wanakujua Lulu White Instagram huko.
Instagram naitwa Lulu White, TikTok natumia Lulu White, Facebook natumia Doto Waziri, YouTube natumia Lulu White.
Watu wengi na imani wameshakutana sana na vichambo, yani clip zako unakuta unaongea bwana hivi na hivi na hivi. Hasa ile ilitokea nini kwanza, kwamba wewe ni kungwi labda unakuwa unatoaga maelimu kwa watu, au kwa nini labda tunamwonaga Lulu sana kupitia zile clip?
Kwanza mimi ni kungwi, lakini pia yani unazungumzia klipu gani? Maana mimi na klipu za vichambo, na klipu za kufunza. Wewe unazungumzia kwenye ukungwi nafundisha. Kwenye kuchamba atakayeingia kwenye 18 simuachi.
Ndio hapo sasa mimi nilikuwa najiuliza kwamba Lulu ni mtu gani, kwa sababu watu wanakuona kwenye mitandao na tunategemea ukimuona mtu lazima labda star, labda mtu anafanya kitu fulani, anaigiza, labda ni video vixen na vitu kama hivyo, lakini asilimia kubwa tunakuona kwenye mambo ya hivi. Unakuta clip yako umemchamba mtu au umetoa ushauri au umetoa funzo. Ndio hapo nikawa nataka nijue hasa Lulu anajishughulisha na nini.
Lulu anajishughulisha na vitu vingi. Kwanza anauza losheni, losheni ndio biashara yangu. Alafu pia Lulu ni mganga, anatibu, anasaidia watu. Hivyo Lulu pia ni kungwi, anafundisha wale wanaotaka kuingia kwenye ndoa zao, au wapo kwenye ndoa lakini hawaelewi jinsi ya kuishi na wanaume zao. Umenielewa? Ukikutana na Lulu basi hesabu ndoa yako ipo katika sehemu salama kabisa.
Wewe umeolewa?
Nimeolewa.
Hivi inakuwaje kungwi inatokea anaachika kwenye ndoa?
Au labda sio makungu, kungwi haachiki hata siku moja. Wewe unaachikaje wakati wewe kungwi kwa mfano? Umevamia fani, sio kungwi.
Unasema
Kungwi haachiki, kungwi hachukuliwi mwanaume. Umenielewa eh? Jamani, sasa unaachikaje kwa mfano wewe unajiita kungwi afu unaachika, unafundisha nini watu?
kwamba kuna kungwi mmoja ambaye tunamjua kupitia mitandao ya Instagram na watu wakawa wanasema bwana wewe kungwi inawezekana vipi umeachika sasa hivi? Amini yeye ni binadamu, sio kwamba mkamilifu kwamba kila kitu amekipata au anaweza akaendo vitu vyote. Sasa nashangaa unavyoniambia kwamba hapa kungwi hawezi kuachika.
Mimi kwa mimi ninavyozungumzia, mimi kama mimi kungwi haachiki. Umenielewa eh? Kungwi haachiki. Unaachikaje kungwi na wewe yani unafundisha watu nini? Sasa kama wewe unaachika, yule unamfundisha atakuwa kwenye mikono salama kweli? Eh? Mimi nakufundisha, mimi najizungumzia mimi kama mimi, umenielewa? Au wengine siwafahamu. Mimi najizungumzia Lulu kama Lulu. Yaani kama unataka kuingia kwenye ndoa yako, unanipigia simu, nakupa mafunzo adimu, mafunzo mazuri, ndoa yako inakaa sehemu salama, mume wako anaenjoy, mume wako anafurahia ndoa, kuanzia kwenye kupika mpaka kitandani. Umenielewa eh? Mimi ndo naitwa Dada Lulu, kutana na mimi. Hayo mengine mimi sitaki, yani sikujihusisha nayo.
Hivi wasichana wakijaga kwako katika kuwafundisha ukungwi hapo unavyoingia kwenye kazi yako, hasa changamoto yao inakuwa ni nini?
Changamoto kubwa ni wanaume. Changamoto ni mwanaume tu. Mwanamume sio mtulivu, mwanamume anahangaika, mwanamume ana mambo mengi. Yaani mpaka mtu anakuja, Dalulu, hebu nifundishe kwanza jinsi ya kuishi na mume wangu. Pengine kuna vitu navikosea. Umenielewa? Nikivipatia hivyo vitu mimi labda ndoa yangu itakuwa iko sehemu salama. Au Dalulu, niko na mwanamume miaka mingi hata kunioa nioi. Nakosea nini? Hebu niambie kwanza. Umenielewa? Ndo ninapokaa naye chini namuelekeza kuna moja, kuna mbili. Unaweza ukawa unajua kupika mapenzi uyawezi, unaweza ukawa unajua mapenzi kupika hujui, yani kukaa na mumeo, kucheza na mumeo hujui, mume wako unamuona kama jambazi.
Naomba nitajie sifa za mwanaume bahili.
Yaani naogopa. Yaani hata nisemeje? Mwanamume bahili sifa zake kwanza, wanaume wanakuwaga warefu, afu wanakuwaga weupe. Au wanakuwaga warefu afu weusi. Yaani wana wanaume fulani hivyo wanajipenda kuliko kawaida. Yaani ukiingia kwenye 18 za wanaume hao, ndugu yangu, umechakaa. Mwanamume akiwa mrefu, akiwa mweusi au akiwa mrefu akiwa mweupe, yaani wale wanaume wanaonukia, Wanaume wanaopenda kuvaa kupendeza, wanaume ambao wanaojiona wao ndo wao, wana iPhone 14, 15 Pro Max mko. Kudadadeki uongwi. Yaani utakopwa. Yaani utakopwa, atakwambia nitakutumia nauli muda fulani imeisha. Yaani sitaki hata kuwasikia kwenye maisha yangu.
Wewe ushakutana nao?
Yaani hakuna wanaume wanaojiona maisha wameyapatia, ni wanaume warefu weupe, warefu weusi. Yaani hao wanaume ni wabaili balaa. Yaani wapunguze ubaili. Wanawake wanaogopa. Ndio maana sasa hivi jamani, usiangalie mwanamume. Yaani wewe dili na mwanamume yote, lakini usidili na mwanamume mrefu mweupe, mrefu mweusi. Yaani ukitongozwa na wewe mwanamume, ndugu yangu, mwambie kaka, kama yani ndio wewe mwenyewe, yani kama ndio unapenda hela, unataka pesa, mwambie akupe tu kwanza hela yako. Naomba nipe hela yangu kabisa. Nitumie muamala wangu kabisa, na akikutumia utoe. Ukiuweka kwenye simu anarudisha. Ukiuacha muamala kwenye simu wa mwanamume mrefu mweusi au mrefu mweupe, ukiuacha kwenye simu muamala wake akikutumia, mkimaliza show pale pale muamala umerudi ulikotoka. Unabaki kunipigia simu, dada Lulu, mwanamume nimelala naye tayari kashanitumia muamala kaurudisha, nataka nimtengeneze. Jina la mama yake unalo?
Kwa hiyo kumbe anakujaga hadi kuwatengeneza.
Ndio. Ndio tena mtu kwa kashakunjika viungo vimekunjwa, vimekunjika. Show ishamalizika, kabaki mwili unamuuma, nitoe hiyo hela tena niende nikachukua tabia mbili tatu nijipoze, muamala umerudi. Ananipigia simu analia kwa kitendo alichofanywa, analia. Namuuliza jina la mama unalo? Hana. Ndo basi ushakopwa. Nenda taka kaoge janaba huko tena utulie.
Hivi na wakijaga hapa kama kuwaroga, asilimia kubwa wanakuwa wanataka uwaroge, yaani mwanamke anapenda umroge mwanaume sehemu gani, yani kwamba sio na mapepe gani au aweje?
Atulie. Unajua, sikiza nikwambie, sisi wanawake sisi tunapenda sana. Umenielewa? Sisi tunapenda kuliko kawaida. Kwa hiyo mtu unataka yani ule mwanamme awe mwanaume wako peke yako. Umenielewa? Lakini ule mwanamme kumbe anakuja kwako kwa tamaa tu. Anakutumia na kuondoka. Umenielewa? Ndio mwanamke roho inakuuma, mimi mwanamme mbona nampenda, nataka nitengenezee Dalulu atulie. Mwingine anasema Dalulu mimi sitaki hela zake, mimi namtaka yeye, nampenda yeye. Ndio maana nakwambia sisi wanawake tunapenda na tunajua kupenda. Na asilimia kubwa wanaokuja kurogwa hapa weusi warefu na weupe warefu.
Hivi mshawahi kumroga mtu ikadunda labda?
Sijawahi kumroga mtu ni mroge idunde. Mimi sijawahi.
Wacha.
Kwenye mambo ya mapenzi mimi ndo mwenyewe. Kwenye mambo ya nyota mimi ndo usiseme, kumsafisha mtu nyota, yani ndo namaliza. Ukitaka mfarakano umechukuliwa mke wako au mume wako, ndo naua kabisa.
Ushawahi kumrudisha mwanaume wa mtu yuko nchi za nje?
Kwenda kuvunja, kwenda kuzika makaburini sioni shida. Kichwa cha kondoo, kuvunja nazi njia panda ndo kabisa namaliza. Saa 7 mchana jua inawaka kwenye barabara ilonyooka, navunja minazi yangu kama yote. Sijua kama mimi mwanga nani.
Wacha.
Mambo yako yananyoka kama barabara ilivyonyoka. Yaani usiniambie kuhusu swala lingine, sijui masuala gani au mengine mengine. Yaani ndo, lakini kwenye mambo yangu, mambo ya nyota, mambo ya mapenzi, mambo ya mivuto, mifarakano, kuvunja kesi, sijui takataka gani, dakika 0 tu. Una kesi gani mimi nishinde? Usinione hivi nikitinga mavazi yangu binafsi nabadilika na kuwa kama mdudu. Kwanza ukija kwangu mimi, ukija nyumbani kwangu umekuja kulia shida zako, unataka kuroga, mimi hata kama akiwa nani simwangalii usoni. Yaani hata akiwa mtu namjua vipi, nimeletewa jina lake kafanya kitu kaza kaza, yaani mimi naroga. Siangalii usoni. Mimi niache kumtibia mtu anateseka kwa ajili yako wewe kwa sababu gani? Wewe umekuwa nani utese watu kila siku? Wewe umekuwa nani? Awe shoga, awe nani, awe nani, tena marafiki sitaki hata kuwasikia, maana kuna marafiki masnichi hatari. Rafiki unagombana na rafiki yako, zile siri mlizokuwa mnaziongea unaziweka hadharani kuhusu nini? Unaongea na rafiki yako kipindi hicho mashoga mmepatana, mashoga mmeshibana, siri ya huyu siri yako, siri ya yule. Leo hii mmekuja kugombana, siri za mwenzio unaziweka hadharani. Wewe rafiki msungo, wewe hujachezwa wewe. Mimi naroga mpaka marafiki wanaojitia mnazo, wanaojitoa fahamu, naroga. Na nikikwambia naroga, naroga. Mimi nikishindwa kufanya kazi, mimi napanda gari, napanda magari, nafika huko ninapofika siku 3, Natembea kwa mguu huko, pikipiki haifiki wala baskeli. Na kuendea wewe naenda kukuloga, afu siogope afu sijali. Yaani nataka nione vile unavyozalilika vile. Ulivyokuwa na minuksi unazalilika, hakuna hata bwana kukukoa, unakopwa mpaka unapata sugu. Yaani mimi naenda kukuroga wewe unavyozalilika, unavyokuwa unavua nguo, unagalagala uchi barabarani, kila mtu anakuangalia, mimi naona alhamdulillah. Marafiki masnichi ndo nawataka kuliko kawaida.
Wanawazungukaga wenzao.
Wanawazunguka wenzao, wewe kwenye urafiki wenu ule mtu mzuri. Leo hii kesho na kesho kutwa mmegombana kidogo misili tena unaimwaga hadharani kuhusu nini? Unamsema mwenzio misili hadharani kuhusu nini? Kakufanya kitu gani kikubwa? Sasa hivi marafiki mmegombana, mmeshindwana, kila mtu apige kimya. Piga kimya, nipige kimya, maisha yaendelee.
Hauna rafiki.
Yaani kwanza sitaki kusikia. Kwanza nilivyokuwa nina roho ngumu, nina roho ya kichawi. Yaani nina roho ya kichawi.
Mbona ukiangalia mtu akikuangalia mbona kama bado mzuri hivi yani?
Uzuri wangu haijalishi. Uzuri wangu haijalishi, uzuri na matukio yangu ni vitu viwili tofauti. Yaani usinione hivi mimi mzuri ukaja ukanipanda kichwani, sijui mzuri ukaja ukanijaribu, na mnaojaribu na wajua na ninawaona. Endeleeni kujaribu.
Na kuna baadhi za comment nimekutana nazo kwamba hawa waganga wa mitandaoni siku hizi mganga hawezi akawa na Instagram bwana, mganga sijui anakutabia kweli hawezi kukaa sehemu nzuri.
Basi mimi ndo mganga wa mitandaoni, mimi ndo mganga ninayepaka losheni kanikolea mwilini, mimi ndo mganga ninayechamba, mimi ndo mganga niliyotoboa kipini. So anasema yeye mganga ametoboa kipini, mimi ndo mganga niliyojitoboa. Mimi ndo mganga ninayepiga mswaki meno yangu yanatakata minzi haitoki mdomoni ng'aa. Mimi ndo mganga smart. Umenielewa eh? Habari ndo hiyo. Una shida zako utakuja nitakutibia, huna shida tulia kalili.
Kwamba wanasema nyinyi waganga mnakuwa mnapiga hela tu, yani hamna ukweli wowote, mganga lazima atakupo shambani.
Wanapiga hela, ajaribu. Ajaribu. Sasa anasema napiga, huyu anayesema mimi anapiga hela ajaribu. Huku anasema napiga hela, kesho na kesho kutwa anaanza kulia, oh Lulu kaniloga. Kakuloga umesema mimi mganga mtandaoni, nimekulogaje? Nimekulogaje? Yeye afate matendo yangu, asifate maneno yangu. Usiku akishadondoka huko chooni, wametoka kuoga, wanapiga mieleka huko, wa kwanza mimi. Dalulu nimedondoka chooni na usu. Dalulu nisamee, kuna 1 2 3 kitu gani? Wewe umesema mimi mganga mtandaoni, nimekufanya kitu gani mpaka unipigie simu? Achana na mimi. Yaani usinione hivi, nikibadilika na roho mbaya. Na roho mbaya anayenijua Mungu peke yake kama nina roho mbaya kiasi gani.
Hiyo roho mbaya umezaliwa nayo au binadamu ndo amekufanya wewe?
Binadamu amenibadilisha bwana wewe. Mimi nizaliwa na roho mbaya hivyo vipi? Kuna mtu kazaliwa na roho mbaya? Binadamu anakubadilisha. Yaani mtu unazaliwa uko vizuri, Mungu kakuumba uwe hivi na hivi, lakini unaishi na binadamu wana kero, binadamu wanakukera, binadamu kila wakati mara hili, mara lile, mara hili, ndio roho inapobadilika. Unaona kumbe huu wema wangu mimi ni uchizi eh. Hebu ngoja na mimi nionyeshe uchizi kwanza nione mimi ni mtu wa aina gani. Sababu unavumilia unachoka. Ndio unapobadilisha upande wako wa pili sasa. Waonyeshe kama mimi sio kondoo, mimi ni chatu. Nikiamua kukumeza na kumeza afu nakutema vile vile, sina bado. Wakati mara hili, mara lile, mara hili, ndio roho inapobadilika. Unaona kumbe huu wema wangu mimi ni uchizi eh. Hebu ngoja na mimi nionyeshe uchizi kwanza nione mimi ni mtu wa aina gani. Sababu unavumilia unachoka. Ndio unapobadilisha upande wako wa pili sasa. Waonyeshe kama mimi sio kondoo, mimi ni chatu. Nikiamua kukumeza na kumeza afu nakutema vile vile, sina habari. Sina time.
Swali langu kwamba kwa nini ndoa za mastaa hususan wa Bongo zinakuta hazidumu kabisa? Hivi changamoto wewe mwenyewe ushakuchunguza labda?
Mimi ninavyoona kila mtu anajitia mjuaji. Unajua mtu akishakuwa star, kila mtu anajiona yeye ni mjuaji. Heshima inakuwa hakuna, anataka kuwa juu kwa sababu ana jina. Yaani ukishakuwa star una jina lako weka pembeni kwenye mahusiano yako. Umenielewa eh? Pale achana na mambo yako hayo mengine ya ustaa ya nini tunaweka kule, unaingia ndani unakuwa wewe kama mke. Ukiwa ndani kama mke ukiachana na ustaa, ndoa yako itadumu na itafika mbali. Umenielewa? Hiyo ndo changamoto kubwa. Yaani kama mastaa wanataka kudumu kwenye ndoa zao, watulie, waache ustaa, waache kila kitu, aangalie mume wake, aangalie ndoa, akajue muda huu mume wangu anataka kitu fulani, muda huu mume wangu anataka niwe nyumbani, muda huu, yani hivyo. Yaani afanye vile ambavyo mume wake anataka, sio yeye anavyotaka.
Wanawake wasichana siku hizi inasemekana kwenye ndoa hawezi kuihudumia ndoa. Unakuta wanapenda sana mitandao. Hiyo ushakutana nayo?
Nimekutana nayo, napigiwa simu na wanaume. Dalulu, mimi ongea na mke wangu, mke wangu muda mwingi yuko kwenye mitandao. Yaani mtu anathamini mtandao kuliko familia yake. Anathamini mtandao kuliko mume wake.
Umenielewa? Muda wote unamkuta mtu yuko live masaa 24 yuko kwenye TikTok live. Wewe unajiuliza huyu mtu muda wote yuko live. Wewe ukisema umeingia umetoka kidogo mtu yuko live. Huyu mtu muda wote TikTok live anafanya kitu gani? Mwingine TikTok live saa kuna wengine utakuta wanafanya biashara zao. Mwingine sasa utakuta hana biashara, hana nini, lakini muda wote yuko live. Unadanga au inakuwaje? Ukiingia asubuhi mara yuko Instagram, mara yuko huku, mara yuko kule. Ndoa zao wanazisahau. Yaani ukishakuwa tayari hata kama mwanaume ukishakuwa unapenda sana mambo ya kwenye mitandao, yani lazima utakuwa unasahau mambo mengine. Mimi nawashauri kwanza waachane na habari za mitandao, kupenda kupita kiasi. Wasamini kwanza ndoa zao, mtu kitanda kichafu, nyumba chafu haieleweki, lakini yeye yuko kwenye mitandao muda wote. Mtandaoni unatafuta nini? Ulizishwi na mume wako, unatafuta mwanamume labda akuridhishe. Au hatukuelewi mwenzetu upo kwenye fungu gani?
Sawa, hapo hapo. Juzi kati, na imani wewe ni mtu wa mitandao sana. Juzi kati tuliweza kuona malumbano baina ya Gigy Money pamoja na Faiza Ally. Mmoja akilang'ang'ania kwamba wewe uniwezi kifedha, wewe haujanipita, mwingine akimwambia mwenzake bwana wewe umezeeka. Nilikuwa nataka kujua kwanza ile beef kwanza uliona?
Mimi sijaiona.
Haujaiona?
Sijaiona. Yaani sijabahatika kuiona. Mimi naona wote wako sawa.
Kwa nini wako sawa?
Mimi naona wote wako sawa. Kwani kuna mzee pale? Mimi naona wote vijana wako sawa. Kwa mimi ninavyoona wote naona vijana na wote wako sawa.
Unamchukuliaje mwanamke ambaye anakuwa na miaka mingi, yani over age let's say kama 40 na lakini bado anajiona kama mtoto wa miaka 26?
Punguani hana akili. Hajielewi.
Sio kama bado anajikubali, yani hataki uzee na vitu kama
Mimi naona, sikiliza nikwambie, mimi naona hajielewi kwa sababu mtu kuna vitu vya kufanya ukiwa na umri fulani, ikifika umri fulani vile vitu unatakiwa uache. Kwa sababu tayari kama umejaliwa una watoto, wale watoto watakuchukuliaje? Wale watoto wao watakuchukuliaje? Ikiwa wewe mtu mzima lakini bado unafanya vitendo vya kitoto, yule mtoto wako atakuwa wewe anakuchukulia vipi? Yaani jiwekee mipaka yako na heshima. Hata mahusiano yako kama hujaolewa, jitahidi yawe hata ya siri, ya private, ili nani mtoto wako asijue. Umenielewa? Lakini wewe tayari ushakuwa mtu mzima, mambo yako unayafanya yaeleweki, mambo ya kitoto, mara uko na huyu, mara uko na yule, mara yani hivyo unajishushia heshima yako. Kwa mimi nashauri mtu ukishafika umri fulani kuna vitu unatakiwa uvipunguze, vile vitu vipunguze.
hivi. Kwa age aliyofikia Kajala na Faiza Ally, ni sawa wanawake kama wale kuposti picha au video wakiwa wamevaa chupi tu wanaonesha miili yao nusu uchi?
Sio sawa, sio sahihi. Mimi binafsi naona sio sahihi.
Kwa engo gani wewe unasema sio sahihi?
Sio sahihi mtu ukishafika miaka hiyo kuanza kuonyesha chupi, kuonyesha mwili wako hivyo inakuwa sio sahihi, haipendezi. Inapendezaje sasa? Umri umeshaenda tayari. Kuna watoto ambao wanafanya vile vitu na wewe unafanya vile vitu. Unafikiri inakuwaje? Heshima nani inashuka? Si heshima inashuka, unajishushia hadhi. Ukishafika umri fulani unatakiwa ujiheshimu. Kwa sababu nikwambie kitu, kufa kila mtu atakufa. Lakini umri unapokuwa unaenda unakikaribia kifo. Umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe ujue kesho yako kwa Mungu utaenda kujibu vitu gani unapofanya vitu kama hivyo. Umenielewa? Kwa hiyo naomba yani ikifika umri fulani kuna vitu vipunguze, ikibidi uviache. Yaani mimi mwenyewe Mungu panapo uhai na uzima nimefika ile miaka 40 tu. Mswala wangu uko wapi? Tasbihi yangu iko wapi? Gauni langu liko wapi na ushungi wangu? Yaani mwendo wa hapa ni mwendo wa kuswali. Nimemaliza. Yaani sitaki hivi vitu vingine vya ziada tu. Sitaki kabisa. Nikifika miaka 40 kila kitu nimemaliza. Naanza kutubu kwa Mungu wangu nijue nitaenda kujibu nini. Basi.
Yule mwanamke ambaye anafika miaka 40 lakini bado hana hata ukaribu na Mungu, unaweza kumshauri kitu gani?
Namshauri amrudie Mungu wake. Umri umefika, ni umri sahihi sasa wa kumrudia Mungu. Aache mambo mengine, awaachie watoto. Watoto wanaochipukia, kuna watoto wanachipukia sasa hivi. Awaachie wao. Yeye mambo yake, enzi yake ishapita, mambo yake yashapita, hakufanya lamana kipindi hicho, hakuolewa kipindi hicho, basi sasa hivi atulie apate mume alikuwa sahihi. Lakini anahangaika, nafikiri sasa hivi yani ndo kama ndo anatafuta mume sasa apate ile stara kinguvu. Sasa ukikaa kama vile uchi, unaonyesha chupi, unafanya nini, unafanya nini? Yaani watu wanakuona kama umepagawa, umechanganyikiwa. Yaani unaonekana kabisa huyu mtu hayuko sawa. Unajichoresha.
Nilikuwa nataka tuliongelee hili jambo la Zuchu na Diamond. Watu wengi sana sasa hivi wana complain kwamba kwa nini Diamond ukaribu umezidi sana kwa Zuchu lakini hawezi kumuoa, na wanawake wengi sana ameshaweza kupita nao. Wewe kama kungwi na imani, watu kabla wasichana kabla hawajaingia kwenye ndoa huwa wanakuja kupata mafunzo vitu kama hivyo.
Unahisi kitu gani hasa Zuchu pale akifanya anaweza kaipata ndoa kwa Diamond?
Anitafute nitamshauri, kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia hilo.
Zuchu. Kwa nini umeongea hivyo?
Nimeongea tu na maana yangu. Siwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi.
Kuna vitu ambavyo anavifanya na vikosea labda.
Ni jambo fulani la siri. Anitafute kama mdogo wangu, nitakaa naye chini, nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa inshallah, Mwenyezi Mungu ataleta heri zake.
Kungwi Zuchu, na imani ujumbe wako umeupata. Binadamu anaweza kukubadilisha. Tuishie hapo leo. Mimi naitwa Twitch, nilikuwa na dada Lulu White. Nyuma ya kamera kumita Komea.
Lulu ni mmoja tu. Lulu mwenye white zangu.
Unasema?
Lulu ni mmoja tu. Lulu White, Lulu ni wengi, ila ukizungumzia Lulu White dunia nzima ni mmoja tu.
Kwa kumalizia wanakuangalia.
Nawapenda sana mashabiki zangu, marafiki zangu, nyie ndo ndugu zangu. Endeleeni kunisapoti jamani. Ninapokosea mnikosoe. Yaani ndo hivyo. Karibuni sana, mkitaka kuroga mje, mkitaka losheni mje, kila kitu kipo, mkitaka kufundwa pia mje.
Sasa kuna nini tena hapo?